So kufika, friends, they were different. It was this mansion, this big mansion with like something I'd never seen in my life ever. It had like, let's say like, it had so many rooms. Na kila mtu akaambiwa, "Guys, help yourself. Choose any room you want, whichever one you like. There are maids and maidens and people who are just paid to serve my guest. And you, in this particular case, are my special guests. So choose whichever room you want, go freshen up, then come for dinner." Then we went for a, hey, guys, maisha uzunguni, but pia bado just like no, bado, but you still have to do more. Huyu this whole time apparently somebody's boyfriend, which I don't know, I didn't know about it. This guy came for me. The first thing that I always ask a man is, "Are you dating?" Akisema no. Now, is there anyone
Might be dating.
who might be dating you or living under the intuition that you are their boyfriend? Sasa confusion, sipendi confusion, sipendi kuwa confused. And of course, this guy was just like very outright, "I'm not married, I am not dating anybody unless you become my girlfriend. You're the only woman I want." Hey, nikasema, "Okay, interesting. Let's see. You have to impress me. It's your time. Show me what you got. Maybe I might consider, maybe not. Show me what you got." But so far, so good. So this babes, this guy, babe, guys, alikuwa anashtua maisha yangu. Unajua kushtua? Anaulizwa, I was afraid because it was like, you used to ask me, "Where do you want to go? Paris, South Africa?" Because I was a weakling. Of course, no, go for anasema, cheze tu local. Sasa noko niue. Guys, imagine nilikuwa nasema sijui tuende wapi wapi. Sikuwahi enda. This guy was, nisipoenda yeye anaenda. Ananiambia, "Book your ticket, check for visa, apply for visas. Let's go to whichever country you want." Friends. Nasema hapa tuende Nairobi National Park. But anyway, I have no regrets because kama ilingekuwa ilikuwa, ningekuwa tu ilikuwa. So you see, this guy came for me and he was really showing me he wanted me, and he said he was single. But this babes akaenda kaambia watu I stole her man. Mi nilikuwa tu nimekaa, mtu anatuma na V8 kuja nichukue huko na dhiriva na kucheza. Hata in fact alini distract from GP cutting. Tukakuja huko, tukapelekwa huko, of course tukafan. Someone sends you random money, M-Pesas, big amounts. Nafaa kureverse hiyo pesa? Siwezi. The Kikuyu in me cannot allow me. So yeah. So that's the craziest story I ever had about this particular man. This man who brought himself to my life, whom I never even ended up dating at. We just ended up being friends. But the story was, hey, Ima alipita na mtu wangu. I'm just like, I don't know where these girls get this dude. It's so crazy. Mbona mtu wao wasiulizwe vile tulikuja kuja? How did they even end up having my number? But anyway, being delusional maybe helps these girls. But yeah, that's the craziest story. The craziest story I ever had about myself is that I stole someone's man. A man that brought himself to me, whom I never even ended up dating or anything. Crazy. What is the most embarrassing date you have been to? I've never been to any embarrassing date. I think I really date quality men. And before I go for a date with any person, I really do my due diligence on them. So I don't think I've been to any embarrassing date.
I think I have. I think I have. Now, there's this person. I don't know. I don't know how to turn, like, I don't know how to look at it. So the first time we met, he was like, because I went with a friend. So he was like, so tumefika tumeenda date nini? Sasa nimekuja na rafiki yangu. He was like, ati order whatever you guys want to order, nini nini. So mi nikanyamaza.
So najua hata sikuwa najua, mimi nilikuwa hata sikuwa nataka kunywa pombe hiyo siku. I didn't want to drink alcohol. So tukamwambia as we don't want to take alcohol, tukaorder soda na rafiki yangu. Just like, we'll have soda.
Oh, yes.
Akasema "You guys are cheap dates." Like ati we are cheap dates kwa sababu hatuitishi bottle na anataka tuitishe bottle. So saa mi nikasema, hey, anyways, mi ni juu sitaki. Najua mi I don't take, okay, I'm not an alcoholic. Like mimi hata sipendi pombe. So pombe si kitu ati ya maana. Mi I'd rather take soda ama mocktail na nifurahi siku endelee, milkshake.
Milkshake.
So tukakula nini ikaisha. So haya, hiyo date ikaisha. Siku ingine akanipigia akaniambia, "Where are you? Please, let's plan something today." Haya, nikamwambia, you know, I'm meeting up with my friends, let me call you once I'm done. Hiyo bansi na simu yake, "Hello, hello, where are you? Where are you?" Haya, akasema ako Milan. Nikamwambia beshte yangu, "Guys, tuende Milan." Ule beshte yangu mwenye tulikula naye cheap, ule cheap date, tuliambiwa si we cheap dates. Nikamwambia tuende Milan, tuende huko sa basi tukue expensive this time around sababu alituita cheap na it was a weekend. So I was just like, ah, why not we might order a bottle of champagne? Guys,
Yo.
hata nikwambia hata ningelala. So imagine tukafika Milan.
Heri ungefua nguo hiyo siku.
Sasa we were looking, imagine heri ningefua nguo ama nitandike watu vitanda. Nipost Instagram, mwenye anataka kutandikiwa kitanda nakuja.
Ama tu uoshe roof.
Imagine. Anyways, nikasema haya, tukaingia pale Milan nikijua, anyways, alituita cheap dates, maybe he has money. You know, I don't know him.
Yeah.
He's actually my friend's friend. So nikasema, maybe this time around atanishtua because I was being cheap apparently. Anyways, ndio hiyo sasa tukaingia Milan tukaketi. Sasa tukapata huko kuna mainfluencer kwa meza wenye wanarekodi watu bila adabu. Wana record record. Imagine tu mimi kitu sitaielewa ni if you don't know me, why you recording me?
Yeah, doesn't make sense.
Like, you don't know me. So ndio ameshika kamera yake kawaida, ma influencer anarusha rusha simu akirecord kila mtu hadi mimi akanirecord. So mimi nikasimamisha, niko like, "Don't record me." Kukakaa sasa, si ule mwanaume mwenye alikuwa ameniita, mwenye ananiita mimi ama cheap date. Nikiwa hapa nikamwambia, haya kwanza, what do you want? Nikamwambia, akaniambia, "Can you have Jägermeister?" I told him, no, I'm not, I don't want to take Jäger. I just maybe a bottle of champagne. Anyways, hii bottle of champagne hata ningejinunulia, hata rafiki yangu angenunua angetaka. Anyway, so tukamwambia a bottle of champagne. Akasimama. Unajua umeambia mtu vitu hadi akashtuka. He stood up. Kwanza unajua vile huyu mmoja rafiki yako wa kurecord record vile alisikia tunataka champagne. Sijui Nairobi watu wanatokanga wapi? Ama sielewi. So vile rafiki yake alisikia tunataka champagne, akaambia sasa the guy, ambia baba yako.
I can't. Ndingĩhota.
But definitely ni sisi ndo alikuwa like. Sasa mimi nikamwambia, nikiambia babangu, babangu atanunua, hana shida.
Hiyo si issue. Even ananunua yako na ya the whole table.
Yeah.
Send me the bill for the whole table.
So anamwambia ati ambia baba yako, but ni sisi ndo anaambia.
Imagine.
Anyway, nikanyamaza. Sasa mimi saizi unajua mimi like sometimes sipendi vita kwa sababu kuna vita zingine unnecessarily, kama una record record mtu, mimi sinanga tabia kama hizo, unanishtua in fact.
Imagine.
Why are you recording people?
Why are you recording us? Are you mad?
And you don't even know us.
You don't know us. Why are you recording us?
Anyway, after that
Are you crazy? I never understand.
nikamwambia champagne, akasimama akasema hey, like nilimshtua, akasimama akaanza kusema ati nikamwambia hata actually I'm headed to Gemini. Akaniambia, I'll actually pay the bill huko Gemini, talipa. Si champagne ni pesa ngapi? Nikamwambia ni 18K, unaweza nitumia. Kwanza hata nimemshukishia bei, nikamwambia 18K.
Tena wanga 25 next time Peter.
Nikamwambia 18. Nikamwambia 18, akasema nitumie pay bill ukifika Gemini.
Ah, red flag. Kwani mtu ana pesa?
Hata nitumie pay bill ukifika Gemini.
Menda lale. Just say you're broke.
So I was just like, kai, hata mzazi wangu hajaniambia kitu kama hii. This is very new.
Imagine.
Ati naambiwa uende huko nisimame, like ni order, alafu naweza kumpigia, alafu anizimie simu.
Imagine.
Anyway, bado tunaweza nunua, lakini what is that?
But a man who's supposed to spend money, he doesn't give a shit. Like, he won't care. He will just send money. A man with money doesn't even care.
Imagine. Hata anakwambia, in fact, let me order here at Milan na huko pia uchukue ingine.
Way. Malcolm, baby, here's 50K.
Nikutumie uende ununue.
Do whatever you want to do with it.
Kwanza immediately he stood up after hearing champagne.
If it's not enough,
Nikaona tu kamesimama hivi nikasema, ah,
ah, ukajua ni nonsense.
rubbish. He's wasting my time and I've drawn my eyebrow.
And apply gloss.
Rubbish.
What are you telling me?
Don't stress me, I don't get time. Stress makes me ugly. Because I have puffy cheeks, swollen eyes, all those things. I mean, I want fresh, you get. So, if you bring small stress, I block you.
That's the story. Date ya champagne. Cheap dates, lakini anajua cheap cheap nando cheap.
Kwanza hata umesahau ile part akisema, imagine this guy goes ahead and still says, ati anyway, hata tukitoka hapa tunakuja Gemini na nakuja na beshte yangu anachafua meza na champagne. Imagine a man taking pride in another man's money. Like, that's not even an alpha male.
Yo,
Ni kama mimi nasema, guys, tunakuchafua meza, meza nakuja kulipa. Like, how does a man do that?
how?
How do I even kama ataka kwa hiyo plan?
Imagine.
Anasema ati nakuja na person X. Akikuja hapo anachafua meza na champagne. I was just like, are you stupid? Are you mad? You coming to bring somebody on our table kuchafulia. Kwanza you as a man unasema vizuri na kifua yako, I'm gonna call my friend akuja chafulia meza na champagne. And you want my friend? Please, we refuse poverty. We don't want poverty. You're not gonna date me. Nikamwambia beshte yangu, abu twende home, ni ujinga iko hapa. Hii ni ujinga gani? How does a man take pride in another man's financial capability?
Imagine.
Ametaka nitafute so and so akuja na buy champagne. Usimtafute. Tunaenda Gemini peke yetu, tuna buy champagne peke yetu. Hatutaki pesa yenu. Kwendeni na huko.
Kwanza wanaume wenye kwanza mimi naonanga kama mwanaume kuna like kwa group yenu, like as men, kuna mtu tu kazi yake ni kurecord tu watu ovyo ovyo bila mpango, like I find it
They'll get you know, kuna hiyo story ya ule msee alirecord mtu Kasavera akachajwa 1.5. Like, I feel like it's so crazy. Why do people just record you? And hey, it was giving Zimbabwe.
Zimbabwe.
Hey, tumekaa tu hivi tu mtu anako hivi kwa uso yako anakurekodi hivi.
Different.
No mjui. But anyway, that was a really, really embarrassing date. Tuli waste time.
Yo.
Ila tungetoa cobwebs, sema hata tuoshe hata roof. So crazy. Where's my phone?
What's the worst thing a man has done to you? Guys, I was robbed. Hey, guy, mimi hata nikuambie. It was a discovery. Guy, imagine, hata sitapeana story tu indirect like sana. I'll try and make it short. No mwele, bora niliibiwa. Yani
Na chali yako ama na Jesus Christ, you are dating a thief.
my boyfriend. Imagine.
You are dating a thief.
Ni kama sio umeka hivi na simu unakosa kuiona, unaenda choo imeenda.
And chali yangu amenibia.
Imagine. Na nakwambia ulienda nayo.
Jesus.
Hadi unaamini. Labda ulipotezea huko. Sasa nikwambie. First things first. You see, now my family members have been opening liquor stores. So hii ni story number 1. Hata nitapeana tu mbili tu juu ni nyingi sana, sitaki kwa ku waste, kuchoka.
Men are embarrassing.
So my cousin opened a liquor store in Imara Daima. So mimi bansi huyu akaniambia niende huko, I go and see it, because tena you know my family tuko close, so most things tutaenda tutafanya kila kitu pamoja. So nikasema, you know what, I'm with my boyfriend, and people already know in my family, like guys used to know my boyfriend. So it's like, boyfriend, let's go.
Hey, kama umeenda ku introduce armed robber.
Sasa imagine he was about to steal from us.
Jesus Christ.
Imagine ananiibia hadi karibu aibia familia. Anyway, tukafika. So mi nikajiambia, najua si vizuri kwenda kwa liquor store, hata kama ni ya kazini yako mnapewa free drinks, ni vizuri pia ununue.
Yeah.
And siku hiyo, hey, please eka hiyo nitalipa. Kalipa. Hata boyfriend yangu hakulipa. In fact, I'm the one who paid. But again, I felt like, anyways, nilikuwa naona the need of paying. Kama ya juu yes, anyways, achana tuna wewe mwenda wazimu. Anyways, nikalipa. So nikalipa, nikachukua bottle nikaweka kwa gari. So tukarudi kukunywa tu huko ndani, ma bottles nini nini. So kutoka sasa we are bit late, watu wamekunywa kunywa nini nini, nikaingia kwa gari. Tukaingia kwa gari. Sasa nilikuwa nimeweka drink pale nilikuwa nimeketi. So lakini I entered the car when I was lit. So ndio mimi nangoja tu kufika home. Hata niliingia nikalala, nangoja tu kufika home. Aya, kufika home tukafika. So sisi tukaingia lift tukaenda kwa nyumba. That time I was staying at my sister's house. Na yeye na sister yangu alikuwa neighbors. So sister yangu alikuwa amenipea nyumba yake. So yeah, so nika tulikuwa anyway, one happy family. Anyway.
With a thief.
Imagine. So sasa unajua niko kwa nyumba, sasa tukafika kwa nyumba, my then best friend was in the house. So nikaingia kwanza nikapatana naye.
Akatufungulia mlango tukaingia, tukakaa kidogo. Mi nikajua akasema, akaambia kwanza najua saa later, mi nikalala hata sikumbuki storyline. Saa asubuhi nakumbuka. Sasa nikauza best friend yangu, iko wapi zile bottle nimenunua kwa kazini yangu? Anza bottles. Bottles gani? Mimi akaniambia boyfriend yako tu alikuja na bag na food.
Uh-huh.
Wewe ulinunua bottle. Sasa anaona sasa hata best friend yangu anaona mimi ni chizi.
Kisha maneno. Uh-huh.
Nikamwambia si I bought bottles for the house pia. Hey, nikapigia boyfriend yangu, nikamwambia boyfriend yangu, hi, where are the bottles that I bought? Ananiambia, niyo best friend yako amekunywa huko na boyfriend yake, niyo ndo amekunywa.
Manipulator.
Imagine. So mi niko like, best friend yangu ananiambia, babe, imagine mi sijakunywa. Then tena we have so much alcohol in the fridge. Why would I take ile umekuja tu nayo just bila kukuambia? Kama nakunywa iko kwa fridge, because we have so many bottles in the fridge.
Doesn't make sense. Mm-hmm.
Ako like, we have so many. Mbona niache hizi za fridge zile hata ni poa poa, nikuje labda ile ulinunua sijui ya 4K na hapa kuna zingine za maana.
Mm-hmm.
Hey, mi nikasema alright. So I don't, sasa niko like, kwanza sasa best friend yangu akajam, juu ako like, ai mbona niachane na expensive nikuje hii yenu hii imekuja nayo.
Kiburi.
Haya, sasa mimi
Ikonyagi.
hii yenu hii cheap imekuja nayo.
Ichanga. Mm.
Sasa mimi nikampigia nikamwambia, anyway, where is the bottle?
Mm-hmm.
Kwanza where are the bottles? Akaniambia ati ni best friend yangu amekunywa. Sasa nikachorea hiyo story kwa sababu sasa mtu ana accuse tena ni boyfriend yangu, sitaki tena kukosana na wote. Nikachorea story.
Gaslighter.
Siku ingine, haya, handbag tu nikaeka tu pale nilieka wine last time, can you remember? Nikaeka hapo bag. Tell me why I imagine kabla nibebe, unajua ukiingia hapo unafaa kubeba handbag hivi, unashikilia hivi, yeah?
You never lack. Naladi nayo so ikawa kwa CBD.
Hivi, unaona hivi, unaona hivi. I swear, juu ukiweka hivi unapata imeenda ukiacha.
Eh?
So ndio hiyo mimi na handbag yangu, nimeingia kwa, nikakumbuka it's my boyfriend's car. Heta niinue miguu, handbag down.
Kwisha maneno.
Relaxing.
Uh-huh.
Tell me why. Tukaenda kwa beshte yake tumekula huko vibes vibes. Tell me why sasa tulikuwa najua tulikuwa tunaenda beshte yangu airport. Tell me why sasa akitoka sijui alikuwa ameenda wapi kuranda, so ndo akanikujia. So tukienda kuendea beshte yangu airport, sasa najua beshte yangu ana land, I have to buy for them food.
Yeah.
So mimi na tena I had cash, nilikuwa nataka kumalizana na cash niko nayo kwa handbag. Ndio basi nikachukua bag, nikafungua zip. Natoa wallet, nafungua, sina pesa. Pesa yangu yote imeenda, sijui imeenda na obviously najua mwenye amechukua. I'm sitting with that thief now.
Mbona anaiba? Shida yake ni gani?
Sasa sielewi. Sasa akanibia charger, hii fast charger. Akanibia pesa yote kwa wallet.
Kuliko ni maskini aje?
Hata sielewi.
Mtu
Akanibia pesa yote kwa wallet. So nikambu, so hiyo time siku comment. Najua mimi naonanga I was so shocked, like I could not imagine my boyfriend can steal from me. Like it's unbelievable. So I was just like, anyways, nitanunua tu food ya na simu. But mimi niko like, mtu ananibiaje pesa tu hivyo?
na kuna patience.
So nikasema sitaongea. So asubuhi, saa asubuhi akienda job.
Mhm.
Kwanza nakumbuka alikuwa anaenda job.
Mhm.
Nikasema ha. Sasa akaamka asubuhi anasema ati like kwa sababu that day I was headed somewhere, akaniambia akienda job tunaweza endanisha na yeye. Kama tunaendanisha na yeye wapi? Nikamwambia haya. Kwanza where's my charger?
Mhm.
Where's my whatever, where's my, like my wallet had money, where's the money? Ananiangalia kwanza, which money?
I'm gaslight.
Which money? You had money in your purse. You didn't have money, you're lying.
What?
Imagine. So me, I'm just like, what do you mean I'm lying? Like I knew, like I know for sure I had money because nilikuwa na lose like pesa mingi hapo. Nimeweka na nasema zingine tu nitatumia ndo ziishe juu ya beshte yangu pia na land nimlie food whatever she'd need. Hey, akasema hakuna pesa. Sasa akaanza kwanza, you're saying I'm a thief. Sijui nini, how much was it? How much was it I pay? Even the charger, how much is it I'll pay? So mimi nikamwambia si nitumie pesa, ndio namba yangu ya M-Pesa 07, nikamwambia ile pesa umechukua nitumie ndio hiyo namba. Tell me why akaniambia like anaanza then najua mimi tena naonanga vitu ndogo ndogo like kama unaweza niibia hivyo si heri ukae na utuone pale itakupeleka. So nikamwambia hizo pesa charger kwanza, acha nikwambia charger akaniletea hii ya kawaida ya simu.
Eh.
Sijui zile zina sit fast charger, this other and that, the one that comes with the phone. Akanipea hiyo, nikamwambia me I had a fast charger. I was not using this because it wasn't like working, like it see that it wasn't working. I preferred the fast charger. It's faster, like it's more efficient, like inanisavianga time sana. So unaniletea hii ya kucharge sijui 24 hours.
Yeah.
Hey, nikamwambia tu, you know what?
You don't subscribe to suffering.
Please, I beg, take it to your brother. And then for the money, keep it. I don't want it.
Ikusaidie.
Aikusaidie. Juu mimi uliona hizi nisaidia, wacha ikusaidie.
Mhm.
Na ingine tena, Wakanibia pombe, nikaweka group call. Kwanza me, I love Instagram for a reason. I love Instagram.
Huh? You just be chilling.
Unakaa tu hivi naona chupa zangu. Imagine niliibiwa chupa.
And information finds you.
Imagine tu naona chupa yangu kwanza, chupa yangu mtu amepost. Ilikuwa imepotea.
Hey, so guys, umesikia vile Banti hapa alikuwa anaibiwa na chali yake. Na namgaslight. Anyway, me, I have seen worse things in these streets. Banti alikuwa anaibiwa. Because mimi kama sijachizi hadi saa hii sitaichizi. So guys, I was dating a narcissist, a manipulator, a gaslighter, a liar. Eh? Craziest thing a man has ever done to you. Guys, me, there's so many, but I think I'm going to say the two that are outstanding, the ones that are so serious. First, should I start with the most embarrassing one? But anyway, with no particular order. First, the worst thing a man has ever done to me is a man I was so in love with lied to me about being married. I was dating a married man unknowingly, only for me to come and find out like a year later after dating them that they were actually married. I feel like it's the craziest thing. Like, how does somebody play with your mind like that? I was young and naive, of course, and I was so in love. I used to think people are like, men are like my dad. No, my dad was so genuine and he used to love the shit out of us. So mi napitana na mtu tukapendana, akaniambia yeye ako singular na pia mimi niko singular, na tukaanza kudate. Kumbe this whole time this guy is married with kids na mi sijui. I had to come and find out in the most craziest way. That's number one. And of course, this guy was just a cheat. Like, it was a lot of circus. It was a lot of madness with this particular relationship. It was crazy. Hey? But anyway, chini apate story ingine ya saa mwenda wazimu mwenye alitop the madness of the madness of all madness and the last madness I ever entertained in my life. So this guy, let's call him
Dog.
Dog. Should we call him demon? I think that's the devil. Is either the devil himself or the devil's assistant, head assistant. So this dog, or should we call him devil? Ni gani afadhali? No, dogs are cute. Anaweza kuwa chihuahua. Let's call him a demon because there are no, hakuna cute demons. This demon, I was just chilling. This man DMs me. Our relationship started from social media, from Instagram. Na tukaanza, okay, as far as I'm concerned, we were dating, but kumbe I was dating myself this whole time. This guy had a whole other relationship. But pia mimi, I feel like I was so naive because there were so many red flags.
Acha.
Like, kulikuwa hata mtu blind. No offense to blind people, but even a blind person could see this. Like, angeona tu Ima, hapa ni ujinga unafanya, but Ima ni nani?
Ya kuona, hukunaona.
Babe, he loved me.
Sioni kitu.
Ati unaona nini?
Sioni kitu.
That's what I used to say. But babe, he loves me. So this guy was a narcissist, a manipulator, and a gaslighter as well, like the other demon. So this guy, yeah. So I used to have my own house, na pia alikuwa na nyumba yake. So most times I don't like going to people's places as such, so he would come over to my house. It was easier anyway. So anakujanga kwangu. Let me name the red flags zenye zilikuwa first. Then kuna ile sasa ile yenye nilijiambia, bedhe hapa na nini nafanya, ni ujinga nafanya, let me pack and leave. First red flag.
Hiyo.
First red flag. So once in a while, I used to know his house, yeah. There used to be these babes in the house. So mnamuuliza, saa zingine watu wanapost kwa social media. To me, I'm just chilling. Napita hivi kwa streets za social media, naona ai, hii background inakaa interior ya nyumba ya chali yangu.
Ya demon.
Ya demon, quote and quote, because ya kwa chali yangu huyo alikuwa for the world, hata si for the streets. He was for everyone, for hata sijui.
Sasa naona hii nyumba interior ni the same. Pia huyu dem amekuwa akipost hapa sana. Pia huyu mwingine anapost. So I'm just like, nikimuuliza huku si kwako? No, it's not my house. He used to be so defensive. It is not my house. Huko si kwangu. How would you think I'd bring a woman in my house? Ima. Ima anakuwa gaslighted. Oh yeah.
Okay, mtoto wa wenyewe.
Imagine. Ati, huko si kwangu babe. Na nikisema ni kwake. Go and date those people on social media.
Aki wa baba wa baba.
Believe them more than you believe me. I know kai now. I know kwa date. So of course mimi nasema, interior huwa zinafanana.
Yeah, by this zinaweza kuwa zikifanana.
Zinaweza kuwa zinafanana. Hiyo si nyumba ya chali yangu. No, my boyfriend hawezi kwa.
Haiwezi.
No, he can't do that to me.
Not a cheat.
He's not.
Yeah.
He's a good guy. Red flag number one. Red flag number two. So when anybody would come and anipatie information, like anielimishe, ani enlighten, aniambie babes, hapa ni ujinga. Like Bansi hapa, Bansi alikuwa anasikia story anacheka. So mimi nadhani Bansi anitaki, like she's not happy for my relationship.
Mi ndio mbaya.
She ndio mbaya. So nikuja na mechali yangu, you know Bansi told me today kitu fulani, story fulani. Bansi is even jealous of us, babe. She wants me. She wants me. No, Bansi is not a good friend.
Imagine.
It's either you choose me or Bansi. It's choose Bansi today.
Imagine.
Uko na Bansi ama uko na mimi? Naambia aki bebe kuko iko hivyo. No, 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 no. Bansi is jealous. What you cannot see? She even DM'd me. She wants me.
Imagine.
Mimi nakimbia nasema, Bansi anaweza kuwa anataka chali yangu. Huyu mtu nikwambia hata huyu hakuna mtu angemtaka. Hata mimi mwenyewe hata sijui, hata nilikuwa namfanyia favor kumtaka. Hata chokora hawezi mtaka. Sasa naambia Bansi wants me. She's jealous of our relationship. Because you don't see me, I keep telling you these things. She's jealous. So any of my friends nikutana nikimintroduce kwa my friends anasema so and so anamtaka, beshte yangu mwingine hamtakii vyema. Mimi nashangaa kwani huku ni wapi niko? Huku ni wapi? Hapa ni wapi? Bali mama. So mimi nashangaa, but hiyo time of course mimi niko ndani kama he was on the right. So I'm just like, my friends, could my friends be jealous of my relationship?
Yeah,
They're jealous.
they are jealous. Si watu wapoa.
Wanataki mema. Haya. Saa zingine of course, I know the interior of his car. And his car had a very
It was unique.
it was unique. It had a very unique interior.
Yeah.
So mi nakati kwa social media tu niko kwa Instagram. I may see a babes. They follow each other. Ndio amepost interior. Hii gari na kagari ya chali yangu. La kuna vile inaweza kuwa ni gari ingine. Do you know how us girls we are so exact with we are very what? We're very particular with small details. So naona ai hii handle, hii roof, hizi vitu vile zinakaa hivi, ile gari ya chali yangu.
You notice.
Nikimuuliza, go and with those people on social media. Na saa hizo wanafollowiana. They post na post vitu similar. Saa zingine he used to go out of town. So maybe anakwambia, for example, anakwambia, I'm going for a seminar maybe in Naivasha. So anakwambia he's sleeping at, let's say for example, Lake Naivasha Resort. So if you've been to Lake Naivasha Resort, you know how the interior is. So unaona yako, unajua ko Lake Naivasha Resort. Then you see other babes on social media anapost pale, because you don't know how these young babes, they want to post everything, including me. They want to post everything, they want to put the location, wanataka kufanya hata ka room tour. Ai! Naona hii room. Na pia ile ya video call zinafanana. Nikimuuliza, he becomes so defensive. Go and date those people on social media. Let social media marry you. Sijui, why you don't love me, you don't believe in me. Why would I cheat on you? Zingine nikimcall usiku, kwa siku nikimcall usiku, atashika simu. Anakwambia, I had a busy day, sijui nini nini. Immaculate anasema, my boyfriend loves me. He can't cheat on me. Haiwezi. Ha. Red flag ingine tena. This guy alikuwa na masimu kama 1 million. Namuuliza ni za nini? Aliniambia za job. Alafu akifika kwa nyumba yangu anazizima. Anazima simu ama zingine anaziweka hivi upside down. So mimi nashangaa mbona ashikangi simu zingine zinaingia za madem, anasema ati nyama madem anamtaka yeye hawataki. So mimi najiuliza, hawataki namba yako kama basi unywe wanakutaka na wewe hawataki. People share numbers. Cheni washtue kwanza ingine. Yaani babes, Yani, saa zingine na mimi, I shock myself. So sometimes this guy would say he has been at work the whole day. Sasa zingine amekuja usiku. Mtu akifunga hivi mlango, yeah, maybe he has come to say hi, because most times I used to maybe come chill kidogo and leave, or sometimes once in a while he would spend the night. So amekuja ni usiku, it's 10 or 9. Amekuja usiku. Tell me why this guy has been at work the whole day. Mtu anuka Geisha na Cocoa Butter. You're mad. He has been at work the entire day. Mbona anuka fresh usiku? Namuuliza, namhug, namuuliza, babe, mbona unanuka 'cause you know if you've been like Anuka fresh.
Fresh, fresh.
Kama ulikuwa boarding high school, you know how when we used to use, most people used to use Geisha sana sana. So you know, because ile Geisha ya green, you know Geisha has a very distinct smell. So anuka ile Geisha ya green, I could even tell hii ni ile ya green. Na Cocoa Butter ile ya Vaseline. Ukimuuliza hivyo, anakuwa defensive. You're always thinking everybody's like your ex. I'm gonna cheat like your ex. You should go back to your ex because it seems like you miss him too much. Contradict anasema he has not showered. And sometimes he says his office has a bathroom. He used to contradict himself so many times. And I feel like nilikuwa na so like the red flags zilikuwa tu about zaniambia, Ima, how red do you want this flag to be for you to get out, to leave? So this particular day, Madam Detective akanipigia simu. Sasa kuna hii siku ingine ameniambia ata kuna shida. He used to have alikuwa na issue apparently ya tumbo. But sasa this guy used to lie so much, so hata huwezi jua akisema ukweli ama akidanganyana. So this time he tells me he has an issue with his stomach. I was like, okay, you should go get checked. Apparently sijui alikuwa na sijui shida gani ya intestine. I don't know. But anyway, hata maybe ni uongo. I never even wanted to go and confirm. So he tells me he'll be off for a few days because he's undergoing a surgery, he's undergoing treatment, and I will not be able to reach. So nikamwambia, anyway, you're my boyfriend, I love you. I want to come stay with you throughout the whole process. This guy is not married, right? He's not dating anybody. Why would he refuse me to go and visit him? Kwa hospitali. So akaniambia, no babe, I don't want to feel vulnerable. You know, when you're there, oh Jesus Christ, you'll be feeling pity for me, and I don't want to feel, I don't want people around me to sipendi kufeel worse. I don't like people feeling sorry for me. So when I'm just done, I will call you. I mean, nikamwambia, nikainsist, but akaniambia, huelewi maneno wewe. What is wrong with you? Nikikuwa sawa nitakuja. Nikasema, ah, sawa basi. Sasa Chelanga aliniambiaje ako admitted, ameundergo surgery. So this day even calls me akaniambia, ah, the surgery was successful. I'm now recovering. So I will call you once I feel better. So Bansi kwa pilka pilka zake za kuingia pale Snapchat. Kwa streets za Snapchat akitumia na streaks. Akaniambia, Ima, wewe, Chali yako ako wapi? Chali yangu ameundergo surgery, ako hospitali ana recover.
Imagine.
Mbati nini?
Ha.
Nikamwambia, eh. Na wewe you are jealous of a relationship, so usijaribu kuni confuse.
Imagine.
Akaniambia, chali yako si nani? Nikamwambia, eh, ako hospitali na ako sick na amelala. Hebu mpigie simu. Hakushika simu. Basi akaniambia, no, chali yako, si chali yako. Chali yako hapa. So ananionyesha streak. Ooh, my so-called boyfriend, the boyfriend I was dating that was not dating me.
Mwenye ameenda surgery, guys. Msahau mwenye ametoka surgery.
Ameundergo surgery, ana recuperate. Ako kwa recuperating room. Ameka huko sijui Kilimani kwa apartment gani kwa floor. Enda na entertain the whole house.
Yeah.
Au anakaa kwanza buheri wa afya. He looked very healthy. Ameniambia tako ametoka surgery, ana nisimpigie simu, ana nini? Ana recuperate. He's in so much pain. He wants to recover, then he will call me. Look for me after he has recovered. Guys, so many chest pains. Like this, the no. And guys, I was so what? I was so brainwashed to a point I'd even see things as they, but na try ku change the way they look like. I'm like, zi, you see, maybe ako na twin. Basi anacheka, ananiambia, babe, what do you want me to show you ndo realize hii ni ujinga unafanya?
Yeah.
Toka kwa hii relationship.
God.
She was my guardian angel.
Thank you.
Ndio maana tumeitwa guardian angel hapa na ex wako. I'm a babe. Huyu mtu anakuchezea akili. Anyway, tuendelee na story. Hiyo ilikuwa sa red flag number one. Nikaanza kusema, niko na msee bedhi. Kuna vile. Na siku nikampigia simu akasema, nikamuuliza, babe sasa. Nikampiga simu mara kadhaa before ashike. Tena akashika, nikampiga, akasema kwa choo kwanza ana whisper.
Akaenda kushikia simu choo.
Lazima alikuwa hata maybe, I think maybe alijiexcuse akaenda kwa choo akiambia set ameenda kujisaidia huko kwa choo. Kumbe ameenda kuongea na I don't even know what number I was on the list. Friends. Ananiambia ati babe niko sina sisikii poa. Hey!
I shouted, Jesus!
I shouted, Jesus, what a life!
What a life!
I shouted, Jesus, what a life. I said, okay, I cannot bear this again. Let me go.
Akaniambia ati his recovery. He will call me. I should not call him a lot. He needs time. Nikasema wewe, unijui. Sawa basi, this is a game you want us to play? Let us play. It is fine. I had a demon like you previously. So I somehow know how to run the streets. Wewe unacheza akili, mimi naona kucheza akili. Nikasema, ai, hapa lazima nitoke na comeback. Anyway, I have comeback juu zile vitu alinionyesha kwa hiyo relationship. Niliona kivumbi ya Kitengela kando. Aya. I think it was even the next day or a few days later. Me, I'm just chilling in my house, mending my... And I think it's good nilikuwa na, I think I was still back in campus. I think either my third year or fourth year. Mi nimechill tu kwa nyumba, I'm minding my business. Bansi, uko wapi? Babe, uko wapi? Nikamwambia kwa nyumba. Chukua gari, unipate hapa Ruby. Sasa sijui ilikuwa sijui ni Shell ama ilikuwa wapi. Akaniambia, hey babe, utakufa ukiwa young. Utakufa na pressure kwa hizi streets. Abu guess what?
Mlikuwa mnasema I'm lying. Hii ni nini? What is this? What is this?
Kumbe tumeitwa bash. Nikamwambia, bash? Akamwambia, okay, as we never usually go for house parties, but this particular house party, we were special. But anyway, this, let me backtrack also. This guy used to hold house parties. House parties that I never used to get invited for. So, mimi nasikia, you just interacting with people, unasikia, Demon alishika house party, alishika apartment last week na tulienda bash from friends, friends of a friend of a friend of a friend. So you're just like, Demon. Okay, most people I date, I like keeping my relationships very private. So unless you're very close to me, then you'll be the only person who knows who I'm dating. For other people won't know. So mtu anakupata tu story kama kawaida anakwambia, hey, Demon alihold house party last weekend na akatubuyia drinks na akasema tukam na madem. So mi niko, of course hawajui na date mtu fulani. So I'm just like, okay. Alihold house party. Akambia, hey, hata kuna ingine leo. Mnataka kukam? Of course sisi tunasema tu, abu tutaona. Used to hold house parties. Nikimuuliza anasema, you know, sometimes sijui, any stupid stories. I'm just like, why do you never invite me? He's like, I know, babe, you are class. I don't want to invite you into such things. I'm just like, if you don't want to invite me into such things, why are you holding them in the first place? Where is my boyfriend? I like my man mysterious. Where is my man holding house parties in Kilimani? He's the one buying drinks. He's the one financing everything. And I'm not part of these house parties. Why am I never invited? Ati wewe natakanga tu, wewe tunakutunza vizuri kwetu mama wa nyumba, like wewe kwa mama. Unajua wewe vitu zako ni special.
Mama.
Mama. Huyu mama alionyeshwa vumbi. Kumbe this guy alikuwanga, he was for the pits. It's not even for the streets. This demon. So siku Bansi akaniambia, hey, mama nani? Mama.
Mama, see we go here.
Mama, si we chapa this trip. Tunaenda wapi? Tumeinvite house party. So our friend, okay, it is a friend of a friend. So it was our friend who does not know who I was dating. So how she's innocently telling us, hey, by the way, let's call this other girl. This other girl who was dating this guy also at the same time I was dating him. Let's call her Stupid, because she was stupid. Because I feel like we were all stupid anyway. So Stupid has invited us for a house party at Demon's house.
Imagine.
So I was just like, wait. So Nani, Stupid, is holding a house party at Demon's house. And you I'm being invited for the house party. Guys, mama wa nyumba anainvite na mama mwingine wa nyumba kwa nyumba ya chali yangu for a house party, meet and greet.
Mama. Wa meet and greet.
Tunaenda huko meet and greet tujuane.
Ah,
Ati?
Uko serious?
Kwa nini?
Uko serious?
Kwa nini?
yes.
Guys, I was so shocked. Ati nini? My man's house, there's another babes who's holding a house party and is inviting all of us for the house party. Are you realizing how crazy that is? Hey, mi nikasema hapana. Amesikuwa ni chali yangu, mimi chali yangu hazicheat wangu.
Father.
Friends, nikasema e. Basi akasema eka gari mafuta. Sisi hadi huko kwenye tunaenda. It was like a distance. Sisi hao tukapambana unyo kwa unyo.
Hadi whatever tukipatana na potholes hata hizo hatuogopi.
Hatutaki kujua, tutaenda garage baadaye.
Tunapita.
Tuko tunani kama if we had a chopper that day, hiyo siku tungeenda nayo.
Hatufiki.
Ati chali yangu, dem mwingine anainvite kwa nyumba ya chali yangu for a house party as a guest. Yeye ndio mwenye hiyo nyumba. Yeye ndio ana, oh my God. Chali yangu mje friends ame undergo operation, ako mgonjwa.
Oh, mgonjwa. Ako hospitali.
Na ako hospitali na hasikii poa. He, nikasema hapana, shukisha. Sisi hadi siku nataka nasikia potholes. I did not care. Karibu ni fly. Hiyo siku no police. No police would have stopped us because we will deal with that later. So tuko tu hapo, no police, no police.
Anyhow, no police, no police, no police, no clear area, no police.
Sisi how? Kwanza before tufike, I think, I don't know who called them. I think there's someone who gave him information about us being on the way.
Ah, eh.
Unakumbuka? So I think, I don't know if I called him or he called. Siwezi kumbuka.
No, I called my friend, and then I told my friend I'm actually going to Demon's house.
Demon's house. Eh?
So my friend that time akapigia Demon.
Demon.
Mi nimeambia mtu innocently, anza plan. Mi naambia hata naenda kwa Demon. Kumbe ni ana communicate. Akapigia Demon.
Kumbe ni boys. Huyu ni boys hataki mambo yake iungue. Akasema, lazima nichapie Demon before mambo yake ichemke huku.
Imagine.
Even both of them were anyway were demons. So akaja tuko kwa njia. So wakafukuzwa. Ule mama ule mwingine mama.
Mama mwenye alifika wa kwanza.
Mama alifika wa kwanza mama to invite house party. Akaambiwa out nature. Get out. But because alikuwa anajuana na mtu mwenye ako kwa hiyo nyumba, kwa hiyo main house, it was like a house na kuna vitu, it was just a big house. They eventually still came back in and the bash bashed and ako kukaendelea na hata mambo ikaendelea tu shwari. So I don't know what pia ana communicate na huyu mama mwingine, huyu mama. Sisi hao, kwanza in fact us we arrived late.
Hata tulikuwa tunafika. When this was happening, we were actually on the way bado.
Imagine, like bash ilikuwa imeanza kitambo, wase wamejibamba, sisi tukafika tukahoot kwa gates.
Yeah.
Mama mwenye nyumba akatu welcome.
Yo, nilikuwa guy ni kama movie.
Guys, imagine you've been welcomed to your man's house by his girlfriend.
Nothing.
My man's girlfriend alinikaribisha hata akaniambia, guys, welcome. You guys are even late. Kwani what happened? You guys were stuck in traffic or what?
Imagine.
Me, I was so much in shock. I didn't go, yes, we were stuck in traffic.
Hadi anatupea tour.
Atambia, guys, chef ametuandalia, there's an array of meals. Help yourself to the kitchen. See whatever suits you. There's food, there's drinks.
Hadi akachange. Alichange hadi nguo.
Hiyo ni guys, huyu ni kana alikuwa anaishi kwa hii nyumba.
Imagine.
In fact, mimi hata nilikuwa kwa relationship ya wenyewe.
Ni kama hata walikuwa washaoana.
Imagine. Wewe sasa hata umekuja kama plus one.
Me distraction.
Imagine.
This babes up, it's like she was living there because she even went upstairs, aka change into her night outfit.
Akachange.
Me mama, I'm still in shock.
Mama, my boyfriend can't cheat. Ah, no, no, no. Ni wewe utataki mazuri.
Basi ananiambia, ehe, ehe, ehe. Tulako is cheat. What is going on here?
What is this? What is this?
Ako ehe, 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 ehe.
Show us the house. Kwanza nilikuwa naambia show us the house.
Eh, wewe ndio kwa tent pia wewe. Sana uko juu pia uko una nguo.
Hebu ona. Huh?
Unajuana chef, unajuana chef au juani na chef.
Leo mama kumepikwa nini? Mama ni food gani leo?
Nini ladies? Nini? Nini ladies?
Ala. Ni nini ladies?
Yo?
Guys, hadi nikasema hebu pia udem, of course udem pia juu pia wameni recognize pia jui. Sasa kuliko kunipigana nipige the wrong people. Hata mwenye nyumba si ako surgery. Mtu nafaa nikipiga hata ni nini mlema ni mgonjwa hohehahe.
Imagine. Uko ameketi kwa floor.
Aje so mimi imagine hata yuko kwa hiyo nyumba, hata sijui kama alikuwa amejificha kwa store, because this man was capable of anything. This, let me tell you guys, I think I was dating the clown of the clowns, the SI unit of clowns, because this guy could even hide in the store. Na nakwambia hata yuko kwa hiyo nyumba, because I don't know, he was not there. So I'm like, hata kunaanzaje, kuna watu wengine, you can't go to someone's house uanze wazimu. So I was just like, I know I can get really mad, but hapa nimechapwa 10-0.
Nani what? Sure.
Hwa! So mimi nakati, imagine, ila tulikuwa na aibu, tukaenda tukaserve food na tukakula, friends. Imagine sasa unakula, hata uchiu chakula unakula hivi unazimeza tu, ala uchiu.
Ukisema?
Ni mshangao. You're just like, this is my man's house.
Oh my God. Na umekaribishwa hadi uko unajua menu ya leo ni nini.
Hata sikuwa najua what was on the menu tonight. Sikuwa najua. Hata chef ananiuliza, karibu, what is your name? Chef anijui. Kama mimi ndio mwenye nyumba. Mimi ndio bibi ya bosi bana. Mimi ndio bibi ya bosi. Amba unaitwa nani? Huyu mwingine anaambiwa stupid, stupid kuja. Enda kwa store uongeze drinks zimeisha. So ni kama ude bara ni mwenyeji.
Yeye ndo ana run the house.
Yeah, she was running the house.
She's the madam of the house.
Me, I'm the one who's coming to distract.
Yeye ni madam, wewe ni mama.
Mimi ni mama. Hey. So tukaweka food. So nikasema, so tukakaa chini.
Kaketi. Hatukuwa tunaamini. Nakumbuka hata we made friends with someone hapo, ndo sasa akatupe story hapo nje.
Hatukuwa tunaamini.
Ndo atuambia hata yeye ndo alituambia pale hata whatever alikuwa demon.
Anatuexplainia.
Atuambia demon alikuwa wapi? Hata sikumbuki.
Hata hakukuwa mgonjwa, sasa alikuwa akasema hata nani ameenda amepitia huko ma errands, lakini lazima atapitia leo ama, but I think this guy knew we were in the house.
Alikuwa anasema
Juu whatever the hiyo worker mwenye alikuwa na huyo mtu mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba alikuwa anafanya kazi huko, atambia hata he was sure that I was even saying the boss is sick. Hata anasema mbona unawishia boss wetu ugonjwa? Why are you wishing sickness on our boss?
yo chomi.
Hao wana habari ati ya bosi wao kuku ati hakuna sijui amefanywa surgery ya tumbo au hajui kitu kama hiyo. Sababu bosi ameenda tu errands zake, lakini anytime from now we should be expecting him.
Mama hakuwa anaamini, aliketi tu hapo.
For now mnaweza ongea na demon na nani na stupid. If there's anything you need, she will let us know. Guys,
Nakumbuka tuliketi kwanza, hata tuliketi kwa section moja kwanza ndo tuone vizuri.
kwa kakona tujione vitu ziko vile watu wanaenda upstairs, wanashuka kwa kitchen.
Hey.
Hey
Wallahi guys.
guys, nikapiga huyu sasa demon mara ya kwanza, mara ya pili ashiki. Nikaenda nikashika piga simu nikamwambia angalia CCTV zako. Hiyo nyumba ilikuwa na CCTVs. Ndio nikika hivi uso kwa CCTV nikimwambia angalia CCTV za nyumba yako. So just wanted him to know that I know what kind of bullshit you've been. I already know, like, time out, time out bana. Wewe na hizi wazimu zako. I don't have time for this nonsense. Please, it's time to anyway, hata mimi ndo nilikuwa na mimi tena nilikuwa na jidate anyway. Hata alikuwa asha move on. So mimi nikajiambia tu, Ima, chukua tu virago vyako. Huko na ukipigana hata hakuna unajisaidia na kitu yoyote. Just take the L and move. This guy still Had the audacity to tell me, basi ndo alikufanya huku joko, basi si mtu mzuri, that they planned with all of them in the house. I don't know that girl. I don't know how her clothes came to my bedroom upstairs.
Imagine.
Ati hajui vile nyumba, vile nguo zake ziliingia kwa hiyo nyumba zikaenda upstairs. I think we did maybe ako na powers.
Wow,
Akazipeleka kwa bedroom. I don't know that girl. She wants me, me I don't want her.
Waba! Umbwa.
I was just like, what the hell? Like, umse alikuwa yule msee wa deny, deny, deny.
Deny, deny, deny. And it will somehow all go away.
Even when it is so straight up. Hata kama umekula sukari imejaa hivi kwa mdomo yako, deny, deny, deny. Because you even deny things zenye wenye kwa sababu huyu dem hamjui. How huyu dem hamjui aje? All the workers in this house, they're calling her by her name. Udem nguo zake ziko upstairs. Udem ndo ametu welcome. Hajui mwenye nyumba. Nasema we, umecheki bro. When we time, I have overstayed my welcome. Time out. But you still had to write me messages. I loved you, but hey, narcissist. This was this particular one, SI unit of narcissists, SI unit of gaslighters, SI unit of manipulators. Oh my God. Guys, I was in the pits.
Oh, that one.
Hey, you need to remove all my friends from my life, even my family members. Anybody who would tell me the truth, anasema ni mbaya. Hadi anasema, I was told, I heard that do you do what? Imagine hadi nimeshinda kwa nyumba the whole day because now he was a cheat. He used to believe now everybody else is cheating like him. So as you know, umeshinda kwa nyumba the whole day, anakwambia, I was told today you are in Westlands. So he brainwashes you so much. Hadi unasema, ai,
But then Glenn nilikuwa Westlands.
maybe nilienda Westlands na sijui.
Nilikuwa inapitia ya.
Ni kama nilipitia. Hadi he makes you believe kitu ni like the whole day umeshinda kwa nyumba, but saa zingine unakaa unaanza kusema, I think maybe nilienda Westlands. I think I actually went to Westlands. Babe, I'm sorry I went to Westlands. But umeshinda kwa nyumba the whole day. Like it's like he makes you understand, like what's even the word? It's gaslighting. Like he was so good at it. And every situation ange turn the whole situation a turn akwe victim. Now you end up apologizing for his own mistakes. Oh my God. I feel like that's the worst thing that has ever happened in my life. I don't regret things in my life, but this particular demon, the demon of demons, yo, I think I should have a whole story time in relationship. Relationships have shown me dust. But anyway, I've also been really, really happy in relationships. So a win is a win. But yeah, okay, that's the circus. I was a serious clown. I was clowning the entire time. Biggest clown of the year goes to me. I was a serious clown.
I saw.
Where? Shukisha. What happened to you? And I remember her being your best friend. Guys, anybody that's in my past, they're in my past for a reason. And anything that's in my past, anybody that is in my past is good riddance. That's all I can say. You all need to stop asking me about my past because you never get information from me. But anything in my past is good riddance. Period.
I love, love your friendship. Can you kindly tell us the secret to healthy female friendships? I feel like communication is key again. Like, kuongea tu, mtu akikukosea unaongea, ukiona things are not going well, you mention, yeah, just talking, communicating, that's just it. And being genuine, like again, be genuine. Like usikuwe mtu mwenye yuko like you're not even like you're not first, unajua kwanza inafaa kwanza na wewe kwanza, if you kwanza ujipende ndio uweze hata kupenda watu wengine.
Yeah.
So just be genuine enough, like kuwa mtu mzuri, like kuwa tu mtu mzuri, sikuwe mtu mbaya. Kuna watu wenye tu you're just friends to benefit, they're just there for a reason and a season.
Yeah.
So it's better being, kuna vitu zingine mimi hata nasemanga like me I feel like parents really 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 play a role in people's life, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na tabia za huku nje, like wananishtua. Like that's why me, like I avoid making friends. Hata nashindanga nikisema si kwa ubaya, lakini familia yetu tuko wengi already, na hata nao marafiki niko nao wako na mambo mingi already, hata nipambane na zao. Like kwa na marafiki, they will shock you. The things you people do huku nje, yeah, mnanishtuanga sana. Sijui mlizaliwa, mlilelewa wapi. Sijui, I feel like mtu anafaa kuwa na character, hata unakuwa genuine, usikuwe ati there to benefit from someone.
Imagine.
You have to be a nice person. Ati unaenda unafanyia mtu like you're benefiting, you're just there to benefit. Kama ni mtu mwenye unajua anakulipia bill, unajua ai, Ima ndo ananilipia bill, acha tu nikae hapa ndo anilipie. Like that's not being nice. Like just be a good person. Yeah.
Yeah. I also say the same thing, and to add to all the things you said, just being a loyal and honest person and having no ill motives. I feel like what you are is what will also project. If you are happy with yourself, then you'll definitely, it will be so easy to pour out to other people and show happiness to other people. So just being a genuine person and communication and being honest and loyal, not being a shitty person and not having other hidden agendas. Yeah. Have you ever done anal? If no, would you like to try? No, I have never.
No, I've never.
And I'd never want to try. No. Wacha organs zifanye ile kazi zinafaa kuwa zikifanya.
What's your biggest regret and achievement in life? Biggest regret. Hey guys, I don't have any regret. Na regret kubaki. Like I regret having a thief in my circle and entertaining them. Yeah, I think that's one of my biggest regrets. Juu nilienda lost, juu nilikuwa naibiwa ibiwa sana. Ile tu ningemwachilia.
Dating a thief.
Yeah, that one, I regret that. Then about my achievement, getting a degree and so many other private stuff, yeah.
Yeah. I also say the same thing. Biggest achievement so far is getting a degree, an undergraduate degree. Biggest regret is that demon I just spoke about. I wish that day ningekaa kwa nyumba nioshe nguo. Nifue, hata nifue kutoka high school sijaifua. Nifue, ama hata nioshe roof. Ama hata hiyo siku hata hata ningeenda hata niuze kwa kibanda. Hiyo tu ningelala hiyo siku hata singeenda.
Ama kufulia watu nguo. Ungefua tu nguo.
That's one person I regret big time having ever interacted with them or entertained them in my life. Complete rubbish.
Nonsense. Rubbish.
What are your net worths?
What a no. No.
Cheers. What did you guys study and are you currently in that line of work? I have a Bachelor of Science in Urban and Regional Planning from School of Architecture and Built Environment. I'm in that line of work. Partly, yes.
I did computer science and currently, no, I'm not in that line of work.
Okay. So my questions are the only ones remaining. Mnatoa wapi pesa?
You see, no?
Hata mimi sina pesa. Sijui nyinyi mnatoa wapi pesa? Hebu mtuambie tujue. We also want to know where people are making money because these streets, you all are balling, and I won't mind if you guys shared a few tips here and there. Comment in the comment section below or on our Instagram pages. I personally do not have money. I cannot say I have money. When I have money, small, small Range Rover here and there, small, small world trips. There'll be signs. You guys, you will know when I have money. What about Kikuyu men do you hate?
I love Kikuyu men. Mi sina shida now.
I don't have an issue with Kikuyu men. Who said we hate them? Do you feel insecure about your nose and forehead? What is that to feel insecure about my nose and forehead? I think my nose and forehead is really, really, they are really, really sexy. Who do you know that has a nose like this one? Isipokuwa Beyonce. Na hii forehead, si ni ya Rihanna. I don't have an issue with my nose. I don't have an issue with my forehead. You have issues with yours. Looking at your past, What would you have done differently financially and in relationships?
I feel like in the past I'd have learned how to save. That's something I've learned pole pole too when I came back to Kenya. And nimekuwa nikilearn slowly how to save. And in French and in relationships, I feel like I should have standards. Yeah. Jesus, siku zingine nimekuwa nikientertain all manner of people, like without necessarily kujiangalia na kukumbuka mi ni nani. So yeah, I feel like it's better like I date a particular type, like yeah.
Quality men.
Yeah, in other words.
Yeah, I'd also say the same thing. What would I have done past differently financially? I would have saved more, especially when I was younger. Okay, I've never dated a broke guy ever in my life. And my first boyfriend was really wealthy and he'd give me so much money, which I used to waste on stupid things. Like I would take people for lunch, my friends for lunch, doing nini. I would buy like 10 pairs of shoes in a day. At least, but it's not stupid as such, but I feel like at least for now I know that been there, done it. I wouldn't make the same mistakes. I would save more. And relationships, oh my God, I would have dated quality men. And the moment I saw the red flag, singengojea ya pili, I would have been out by the time a man shows me his true colors. I shouldn't have waited for a second opinion or third or tenth. I should have gone for quality men because I was dating aliens. I was dating rubbish men. I was honestly with very rubbish men who have no standards. I don't know where they were brought up from, because most of these men, I usually feel like it's upbringing. So my taste in men then was rubbish. Complete nonsense. I regret most of those relationships, if not all. Do you think your taste in men has changed?
Obviously, yeah. It has changed greatly.
How has it changed?
In terms of nowadays, I just don't look at the looks and what else. Like nowadays, I look at relationships. I look at a man and think about a lot in terms of in the long run. There's so much I look at.
Yeah.
Yeah, like vile tutakuwa, how we'll be able to live or stay together. Hey, so because we are getting older, but it's not like I'm thinking about marriage again. Mi hata sasa sitaki mambo ya wanaume, nataka kazi, like kazi ya maana. Like I want to get to work with specific companies. Yeah. Pate pesa ya maana.
Okay. Same here. Definitely my quality men has changed. I am now dating high value men, a high quality man. And right now I'm not going for small talk. It's all about actions. A man has to show me. Him telling me is not enough. He has to show me a move. He has to, like, the level, the standards have been set so high. The bar is very high. So I'm looking for, a man has to show me a movie. I'm looking for luxury. Like, a man has to show me, like, I'm the only babes that matters to him in his life. You understand? Like, my taste in men has really, really changed. I'm so glad I'm dating. Ever since I stopped dating those demons, I've really attracted quality men, bless their souls. Whether they're exes or they're in my life, they're really, really quality men who have really good, who love the shit out of me, who treat me so well. And I'm a priority to them. So yeah, it has changed. So yeah, guys, I think we've come to the end of this video. I hope you guys had fun with us. I hope you guys have enjoyed our stories. Leo nimeongea sana, tumeongea sana.
Sana.
So I hope you guys had fun. I hope you guys will engage with this particular video. You like, comment, and please guys, I can't emphasize this enough. Please subscribe and subscribe. Subscribe to my channel. It does a lot for me. Share this video with your friends, family, and whoever. Yeah, and let's engage in the comment section. And you can also reach us out in our separate Instagram handles. Let us know how you liked how we went about this particular video.
And if there are other things which we have not clarified enough, you can also ask them in our social media accounts or even here in the comment section below. And yeah, we'll be sure to answer you guys. It's currently 10:40. It's so late. We need to wrap up and go to sleep. And it's, do you have anything else? Does our guest have anything to add?
No, I don't have anything else to add. Thank you guys for having me.
Yeah, this is a regular face that you'll be seeing quite often in this channel. So start getting used to it.
Yeah.
Yeah. So it's bye-bye for now. See you in the next one. Subscribe, subscribe, subscribe. Bye-bye.